Hujambo kutoka kituo cha ripoti nambari 2 nyuma ya kuna cha kukujuza masuala ibuka na yanayojiri kwenye ukumbi wa kisiasa na kukaribisha NEMU Media. Ukiamua kuchafua urithi wako mzuri wa kisiasa kwa kumunga Rais Ruto mkono, hamna shida, lakini bado tutamshinda. Mtazamaji wangu, hayo sio maneno yangu wala kauli yangu, bali ni muhtasari wa maneno yake naibu rais wa zamani Rigathi GACHAGUA. Mtazamaji wangu, ili uweze kuelewa kwa kina ripoti za sasa hivi, ningetaka usikilize maneno yake Rigathi GACHAGUA aliyoweza kuzungumza akiwa katika mahojiano na vituo za redio na runinga za lugha ya kijamii ya Kikamba siku ya leo.
Vile tutakaa na yeye. Kama ataamua kuchafua legacy yake ya miaka hii yote na kuunga Rais William Ruto mkono, hiyo ni haki yake na sisi hatuwezi mzuia, lakini hiyo haina shida yoyote kwa sababu zile kura alikuwa nazo ndani yake iko kura mingi sana ya Kalonzo Musyoka, hiyo itakuwa imeondoka. Pale Kisii imeondoka, pale kwa mlima alikuwa na kura 1.1 imeondoka. Kwa hivyo hakuna kitu kubwa sana atapelekea Rais William Ruto. Number 2, huyu Rais William Ruto amewachwa na
Maneno yake Rigathi GACHAGUA inamwacha kinara ODM RAILA Odinga kwenye njia panda ya kuunga mkono Rais Ruto na mwisho achafue legacy yake ya kisiasa, na kana kwamba haitoshi apoteze mamilioni ya kura za jamii ya Kamba, apoteze kura za eneo ya mlima na hali kadhalika kura za jamii ya Kisii, na hitimisho wapoteze kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Kwa mujibu wa chapisho la jarida la leo ya The People Daily, imechapisha na kusema Ruto RAILA scheme to share power. Mtazamaji wangu, inasemekana ya kwamba tayari Rais Ruto na kinara ODM RAILA Odinga wameweka mikakati ya kugawana mamlaka serikalini. Mtazamaji wangu, ningependa pia nikufahamishe kupitia chapisho aminika la Kasabaitao Ole Kanchory ambaye alikuwa agent mkuu wake RAILA Odinga kwenye uchaguzi wa mwaka 2022, mnamo tarehe 25 mwezi huu Februari, alichapisha kwenye mtandao wa Twitter na kusema, "If William Ruto is really genuine about this broad-based business, he should do one term and allow RAILA Odinga to do the next term. Wisdom will kill Riggy G one of these days." Mtazamaji wangu, itakuwa ni jukumu yake RAILA Odinga kutumia uzoefu wake na kuangalia hali ya siasa hapa nchini ili kuamua aidha kufuata Rais William Ruto ama kuungana naye Rigathi GACHAGUA ambaye kwa sasa anajitangaza kwa upande wa mwananchi wa kawaida. Maoni yako ni yapi kuhusiana na suala mzima ya RAILA Odinga kung'ang'aniwa na upande wa serikali na wanaopinga serikali na hatimaye nani ataweza kumshawishi? Nijuze maoni yako kwenye comment section, kisha ukumbuke kubonyeza subscribe button na alama ya like. Hapa ni NEMU Media.